Ni kama kuna mbinu nyingine ambazo unaweza ukazitumia ili uweze kufikia malengo ulionayo. Malengo tunayajenga tukiwa kwa Bwana, na kuna formula ya kupata huko huko kwa Bwana wetu. Kuna vitu ambavyo tunaweza tukavifanya tukiwa kwa huyo Mungu wetu. Inawezekana kufanikiwa tukiwa kwa Bwana wetu, tukiwa kwa Mungu wetu. Inawezekana kutoboa tukiwa kwa Yehova wa kwetu. Inakuwaje binadamu ni wajanja? Waseme mioyoni mwao tunakimbilia kwa Yesu. Watu waseme ndani ya mioyo yao tunakwenda ibadani, sio kulainishana.
Na sisi tuanze kuanzia jana na leo kuwekeza kwa Mungu wetu kwa imani, kwa Baba yetu kwa imani, tukitumainia kwa macho ya rohoni kwamba tumeona huku kuna gari nitachomoa, kuna nyumba nitachomoa, kuna mume nitachomoa. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Yako mambo unayoyatarajia yako wapi? Kwenye ulimwengu wa rohoni. Huko ndiko tunakowekeza. Wekeza huko. Yehova achomoe mume wako, achomoe mkeo, achomoe watoto wazuri, achomoe wahubiri wa Injili, achomoe magari yako, viwanja vyako, viwanja unavyovitaka ni wewe ambaye unaviandaa kwa kuwekeza. Unapowekeza na moyo wako unakuwepo hapo.
Haleluya. Haleluya. Sema amina ya kushiba. Sema amina ya kutosha.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Jamani, nirudie kidogo. Biblia inazungumza kwamba sisi ni warithi. Hivi ni warithi kutoka kwa nani? Kwa baba yetu Ibrahim. Na kama tunarithi na ni warithi, tunahitajika basi hali ya mtu anayerithi ni kwamba mwenye mali hayupo sasa, ama kafariki, kaondoka. Umenielewa? Warisi wa nini? Wa imani. Warisi wa nini? Wa baraka. Baraka zote na vitu vingine. Sasa yule mwenye mali maanake hayupo, ila kwenye mirathi ameandikisha, kwenye makaratasi ameandika. Sisi kama kweli ni warithi wa mali na dhahabu na fedha na baraka za baba yetu kutoka kwa baba yetu Ibrahimu. Ndio maana yake ya urithi uko hivyo. Haya, hawa watoto wanakuwa, aliyeambiwa simamia hizi mali ni baba mkubwa. Baba mkubwa mjanja bala, naye ana rundo la watoto wake wa kutosha. Unanielewa? Mmoja yuko Mbozi, mmoja Tunduma, mmoja Dar es Salaam. Badala ya kusubiria hawa watoto wakue wapewe haki zao, wao wamebaki hapo ni kama mazombi sasa. Hawaelewi. Wanasemaje eti baba yetu alikuwa na ghorofa wapi? Mwanjelwa. Kwa hiyo inakuwa kuwaje hapo? Alishakauzaga baba yenu mkubwa. Si kama unanielewa? Hivi utapata hapo? Mwanangu, hapo zinatakiwa ngumi. Inatakiwa zingumi zihusike. Zinahusikaje? Unapokuja hapa, Baba, katika jina la Yesu, kwa imani ninaamuru aliyenunua lile ghorofa, au naingia mahakamani, tunaanzisha kesi. Tunaanzisha kesi. Sasa jioni ya leo mimi nakufungua macho yako kwamba mimi ninasimama kama msimamizi, mwanasheria anayesimamia haki za yule mtoto mdogo wa mwisho kwenye familia, na ninakwenda mahakamani na kuziambia mahakama, sikiliza, huyu baba mkubwa alipewa kazi ya kusimamia, sio kuuza. Anauzaje haki za hawa? Kwa jina la Yesu Kristo. Wakiniambia kwa kifungu gani, namfungulia Biblia mahakamani, namfungulia kwa jina la Yesu hakimu. Mahakimu wapo wa kiroho wanaohukumu watu. Ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo, mahakimu wote watafute vitu vyao kwa jina la Yesu. Kama walihukumu, walihukumu kimakosa. Ninawatangazia
Katika jina la Yesu Kristo, waachie haki yake.